Jua mfumo tunapokuwa tunaanza huu mfumo ni mpya, na bahati nzuri mfumo hatukupata muda mzuri wa kufanya pilot study ili tuone zile changamoto, lakini tumeondoka na mfumo moja kwa moja. Na mfumo huu lengo la Mheshimiwa Rais ni kwamba ni kupunguza makali kwa wananchi, yaani kila Mtanzania aweze kuzalisha lakini kwa bei nafuu kidogo. Leo hii kwa mfano ukipiga mahesabu kwa mkulima ambaye analima eka 10 kwa afya ya udongo ya mkoa wa Ruvuma sasa hivi ilivyo kwa baadhi ya maeneo, kama unatumia SCA kwa eka moja haitaki mfuko mmoja, inataka mifuko mitatu ili uende kwenye ule uzalishaji wenyewe. Lakini ili kupunguza sasa hayo, sasa piga mifuko mitatu kwa eka moja, una eka 10, unahitaji mifuko 30. Alafu zidisha mara ile ya kukuzia nayo mifuko 30, ya kunenepeshea nayo mifuko 30. Sasa tumejikuta tunalima kwa mazoea, lakini matumaini yetu ni kwamba, sababu hata sisi wakati tunaanza mfumo huu hapa ulikuwa na kelele nyingi, lakini mfumo ulikuwa ni wazi, ulikuwa uhitaji mtu wakati, ni wewe agro dealers na mzalishaji ili mkae, na ni wawazi, hauhitaji tena nipe mbolea nitakuletea pesa. Ni kwa nini? Kwa sababu watu wengine nao wako hapa hawakuwa waaminifu sana, ambao walikuwa wanaaminiwa, wanapewa mbolea katika ile mifumo iliyopita, wanadhulumu wenzao. Na nazo kesi nyingi, kuna watu hapa, kuna mtu alimdhulumu mwenzake hapa zaidi ya milioni 30 katika ile mifumo iliyopita. Kwa hiyo maadamu tumeanza na sisi tulikuwa tumeplan kwamba tutapata tani 67, lakini mpaka sasa hivi tunazo tani 30, tani 56 zipo ambazo zimeshaenda kwa wananchi, na sasa hivi tena ile kelele ya mbolea na nini imeisha. Kwa hiyo DJ Steve, kwa hilo usiwe na shaka. Lakini amenikumbusha kitu kwamba kuna mtu anauza mbolea Msumbiji, kitu ambacho ni kosa kisheria, kwa sababu serikali imetangaza na Mheshimiwa Rais ametangaza. DJ Steve, nakushukuru sana, huyo kesho naamka naye, kwa sababu anapingana na maelekezo ya serikali kwamba mbolea haitauzwa na mtu mwingine, mbolea yote itauzwa kwa ruzuku. Na DJ Steve, naomba ushirikiano wako na pongezi ulizonipa ziendelee kesho ili niweze kumjua huyo mtu. Kwa hiyo niwaombe wananchi, twendeni tukanunue mbolea ya ruzuku, tusiwe na haraka. Mbolea ipo ya kutosha, ambapo hata leo ukienda hakuna tena haja ya mafoleni. Mafoleni yale yamepungua na yameisha baada hasa ya kupeleka vituo vingi sana kwenye vijiji. Lakini kuna swali liliulizwa hapo, elimu kuhusu matumizi ya mbolea. Wakulima wengi wamekalili mbolea, lakini wakati mwingine huwa siwalaumu. Kuna mbolea ambazo walishawahi kuzitumia hazikufanya vizuri. Sasa kwenye kilimo hatuhitaji majaribio, lakini sasa hivi tunazo mbolea nzuri. Kwa mfano aliyokuwa anaisema hii ya Fomi ambayo inazalishwa na kile kiwanda kikubwa kilichoko Dodoma. Na mimi bahati nzuri nilipata fursa ya kwenda kutembelea kile kiwanda. Mimi mazao yangu yote ambayo nimelima mwaka huu, kuanzia mbolea ya kupandia, kukuzi, yote nimeweka hiyo mbolea ya Fomi. Lakini ukienda unaiona difference kubwa iliyopo kwamba ni mbolea inayofanya kazi. Kwa hiyo hata hii ambayo wanaita Ken Plus na nini ya Minjingu, zote mbolea zilizoko hapa. Kwa hiyo tusikalili, na niendelee kusisitiza wataalamu wa kilimo watoke, kwa sababu tumewapa kila kitu. Tumewapa vifaa vya kupima ardhi, lakini udongo, lakini tumewapa mpaka pikipiki. Huwezi kusubiri mpaka mkulima aje akutafute, tutakuwa tuitendei haki serikali. Na liliulizwa swali lingine hapo, mtu aliyoko kijijini, chukulia Chiwindi au Dapoli huko, au chukulia kijiji kama Mputa huko na Ikesi huko ndani huko, yule mkulima ambaye hajui hii mifumo, that was the question, inamsaidiaje ile mkilimo? Kwa ni nini tunachotakiwa kama wataalamu? Wataalamu wanatakiwa watoke waende wafundishe wananchi Hiyo mkilimo inafanya nini, na kama mkilimo haipo, sisi kama serikali tutaendelea kuhakikisha kwamba wataalamu wanatoa elimu na sio kutumia zile pikipiki kwa maslahi yao binafsi. No, wanazo kwa ajili ya kuwasaidia wakulima, na nilishawaambia nitapitia madaftari ya kila mwananchi, na huwa anatembea weekend. Kwa hiyo nitaenda kwa wakulima kweli kuhakikisha hiki tunacho, kwa sababu malalamiko mengi yaliyopo ya wananchi ni kwamba wakulima hawafikiwi, na wakulima wamekuwa wataalamu zaidi kuliko maafisa ugani. Lakini hilo sasa ndo ambalo serikali inaenda kulifuta, kwamba afisa ugani afanye kazi yake, ndio maana wamepewa vifaa vyote vile. Kwa hiyo ni watoe hofu katika hilo kwamba iwepo hiyo mkilimo na nyingine zote, kila mtu atapata haki yake na kama mkulima. Kwa hiyo DJ Steve bana, nitaomba nisaidie huyo jamaa anayeuza mbolea nje, kwa sababu ni kinyume na maelekezo ya serikali.